Umeitamka minyoo. Minyoo hii pengine dokta, kwa ufafanuzi mpana, ni minyoo ya aina gani? Maana kumekuwa na minyoo ya aina nyingi sana. Sasa hii ambayo inatajwa hasa hapa ni ipi?
Asante. Sisi kama mpango tunadili na minyoo ya tumbo, na minyoo ya tumbo ipo ya aina tatu. Kuna minyoo mjeledi, minyoo safura na minyoo mviringo. Sasa minyoo hii aina mbili katika hizi yenyewe inaenezwa kwa lazima katika hii minyoo ya tumbo ambayo ninaiongelea lazima kuwe kuna uhusiano na udongo. Kwa Kiingereza hii minyoo inaitwa kama soil transmitted helminths, kwa maana ya kwamba udongo unahusika, yani katika mzunguko ule wa ugonjwa lazima kuna udongo. Kwa hiyo tukija ugonjwa mnyoo wa safura na mviringo, yenyewe mtu anaupata kwa kula mboga au matunda ambayo hayajaoshwa vizuri, ambayo yanapitia au ambayo yana vimelea au mayai ya wale minyoo. Kwa hiyo akila basi wale minyoo wanakuwa mwilini na wanamletea madhara. Lakini vile vile tuna mnyoo huyo wa mjeledi, yeye anapitia kwa kutoka kwenye udongo, anapita anakuwa anaingia kwenye miguu au kupitia ngozi. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo inaambukiza, na dalili zake mtu anapata maumivu ya tumbo, kutapika, kichefuchefu na tumbo kama nilivyosema linakuwa linauma. Na minyoo hii ni hatari na watu wengi tuna tabia ya kudharau, lakini minyoo hii inasababisha mtu saa nyingine anakohoa. Unaweza kukuta kwenye hatua mbaya zaidi mtu anapata hadi kifafa. Mtu mnashangaa, mnampeleka hospitali, anafika hospitali kumbe anakuja kugundulika kuna kamnyoo kaliingia huko kwenye ubongo, basi kana leta mtu anakuwa na kifafa, mnachanganyikiwa. Mtu anapata utumbo unajifunga. Ukienda kufanyia operation, wenzetu wa hospitali wakienda kufanya operation wanakuta amejaa kwenye utumbo, kilichoziba ni minyoo imeziba kwenye tumbo. Kwa hiyo anakatwa utumbo na anaunganishwa na wengine wanaendelea kufa. Tunaona mara nyingi watoto wanapata kinyesi cha minyoo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mojawapo ya minyoo. Na unakuta wengine kwa bahati mbaya kabisa minyoo inaathiri sana ini. Kwa hiyo unakuta hata ini na wenyewe kwenye ile mishipa ya ini ya damu ya ini unakuta minyoo kaziba. Kwa hiyo mara nyingi dalili hizi mtu anakuja kugundulika nazo katika hatua ya mwisho, na unakuta saa nyingine hata kwenye ule uchunguzi wa mtu wa maiti baada ya mtu amesha fariki ndio unapokuta kwamba hala, kumbe huyu mtu amekufa kwa sababu ya minyoo. Kwa hiyo ni magonjwa hatari sana na tunahitaji kudhibiti ugonjwa wa minyoo ya tumbo, na njia ni rahisi tu: kunawa mikono, kuosha matunda, kuosha mboga, kuhakikisha kwamba hatuenezi haya maambukizi. Na vile vile tunaambiwa kwamba pamoja na kwamba tunaosha mboga lakini tunakula kachumbari maeneo mengi. Kwa hiyo ni vizuri tukaweza kupata hizi kinga kama zinavyotolewa, na kwa bahati nzuri sana dawa hii hii ya matende ndio yenyewe inayokinga na minyoo. Kwa hiyo ni vizuri wananchi tukajitokeza, kwa sababu hatujui kama tunayo minyoo au hatuna. Tunaweza tukishajitokeza tutapata kinga ya minyoo vile vile.
Pengine kwa ushauri wa kitaalamu, kwa faida ya wanaotazama kipindi hiki, dawa za minyoo zinashauriwa kutumika kwa namna ipi? Ni mpaka mtu atakapopima na kugundua na minyoo, au atakapowashwa na kujikuna na kwenda hospitali akaambiwa hii ni minyoo, ama ni utaratibu ambao umejengeka kwamba baada ya kipindi fulani ni vyema mtu akatumia dawa za minyoo?
Kwa sisi kama mpango tunashauri kwamba kwa sababu tunaendesha hizi kampeni mara moja kwa mwaka, kwenye yale maeneo ambayo tunafika tunaambia kabisa wananchi wetu wajitokeze, kwa sababu hii ni faida ambayo watapata hizi dawa bila kutoa malipo yoyote. Na dawa hizi ni nzuri na ni salama, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na Wizara yetu ya Afya na taasisi zake. Kwa hiyo tunasema angalau kwa mtu mzima angalau mara moja kwa mwaka, lakini kwa watoto wizara yetu vile vile inaendesha kampeni za ugawaji wa dawa kwa watoto chini ya miaka 5 ambayo angalau mara mbili kwa mwaka kwenye siku za siku ya mtoto, nafikiri ni mwezi wa 12 na mwezi wa 6. Kwa hiyo ni vizuri watoto chini ya miaka 5 nao wakajitokeza kwenye hizo siku. Ila kama mtu atakutwa, kama mtu tayari ni mwathirika, yani amesha, hiyo niliyosema ni zaidi kwa kinga, lakini kwa tiba, kama mtu ameenda hospitali na amepimwa na amekutwa ana minyoo, basi ni vizuri afuatishe maelezo Daktari na aweze kupatiwa tiba inayostahili, na mara nyingi huwa ni dawa hizi hizi, lakini kwa dozi maalum.
Na kwa sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupitia maoni ambayo umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na mada yetu ya asubuhi ya leo ambayo inatazamia mpango wa Wizara ya Afya wa kudhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele ambao umeanza tarehe 19 hadi tarehe 23. Yahya Mege Mombo Kayene, yeye anasema mkazi wa Kaunda Magengeni Ikwiriri, anasema ni mpango mzuri, naipongeza serikali kwa kuamua kupambana na magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Naamini mpango huu utafanikiwa kwa watendaji wa afya, wataweka mpango endelevu wa zoezi hili. Na Epafrodito Frank Felix anasema ni kweli wanahitaji mkakati endelevu katika kufanikisha zoezi zima. Kwanza waanze na elimu ya afya kwa jamii walengwa, tafiti zifanyike na zije na majibu ya utekelezaji na sio kuishia kabatini. Mamlaka husika zitenge muda, yaani time frame ya kushughulikia swala hili. Yuko tayari kushiriki katika zoezi hili. Halid Saidi Kachuru wa Kilindi, Tanga, anasema hata kama sio ya kipaumbele, ila mengine ukiyapata ni aibu. Joshua Turuka wa Tanzania wa Mbinga anasema kikubwa ni kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ili kuyatambua magonjwa hayo. Ayubu Swege wa Tukuyu Lwanga anasema nashukuru serikali kwa elimu ya huu ugonjwa na wa matende, mabusha na minyoo. Serikali imekuwa ikitoa dawa Tanzania nzima miaka yote. Ningeomba elimu zaidi kwa wale wabishi ambao hawataki kunywa zile dawa zilizotolewa katika zahanati Tanzania nzima. Vedasto Yanga Sylvester wa Geita anasema ni mpango mzuri, lakini mara nyingi wananchi ni tatizo. Kwa mfano, mwaka jana huduma hiyo ilitolewa huku kwetu mashuleni, wazazi wengi walizuia watoto kupewa dawa. Nadhani serikali ijitahidi kutoa elimu kwa wananchi. Kasim Hassan wa Mafia Kilindoni anasema kwa hapa serikali imepiga hatua kubwa kiutendaji, kwa vile huduma ya chanjo ikija katika jamii au vidonge, gharama na Mtanzania ni kwenda tu pahala husika, hivyo huduma ikawafikia watu wa aina zote. Ndio maana watu wenye magonjwa haya wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Abdul Malik Abdulaziz wa Madizini Turiani anasema elimu juu ya magonjwa haya bado haijawafikia walengwa, hivyo pana umuhimu juhudi za makusudi zifanyike kufikisha elimu hii kwa walengwa. Shija Masemba Bucheyeki wa Kahama anasema kama watalifanyia kazi na imani watafanikiwa, na pia utakuwa msaada mkubwa sana utakaoisaidia jamii. Hussein M Nyangasi kutoka Vwawa Mbozi anasema serikali inatakiwa ijipange kwa hilo. Haya ndiyo maoni Dr. Upendo ambayo yameweza kutumwa na watazamaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet. Wengi wamezungumza chanjo hii ilitolewa mwaka jana na baadhi ya wazazi wakawakataza watoto wao kutumia chanjo hii. Pengine hili mlilifanyia kazi ama pengine lilijitokeza, mlilifahamu?
Kwenye swala la kinga tiba, kama ningependa kusema tutumie neno kinga tiba na sio chanjo, kwa maana ya kwamba yes, kuna baadhi ya maeneo kuna shida hasa kwenye hili zoezi la ugawaji wa dawa mashuleni. Kuna wazazi ambao wanakuwa na hizo imani potofu kwamba kwa nini mnawapa watoto badala ya sisi wote. Kwa hiyo tumekuwa tunafanyia kazi changamoto, na napenda tu nikutoe wasiwasi kwamba kulikuwa kuna sehemu kule Kilimanjaro mmoja wa wazazi alikataa, lakini hadi mkuu wa wilaya alienda kuhakikisha, mkurugenzi alihakikisha kwamba anaenda kuhakikisha kumwelimisha na kuhakikisha kwamba wale watoto wa yule mzazi au ile shule walipata hizo dawa. Kwa hiyo ni swala la elimu, na nafikiri wengi waliotoa maoni hapa wanasema tujaribu kuongeza elimu, na sisi tumejikita huko. Tumekuwa sasa na mkakati wa mawasiliano kuhusiana na uelimishaji wa magonjwa haya. Kuanzia mwaka huu tumekuwa tumetengeneza huo mkakati, na nia hasa ni kuhakikisha kwamba elimu hii na taarifa kuhusu magonjwa haya zinafika kwa kila mwananchi. Kwa wazazi, kwa kuhusiana na ugonjwa wa kichocho kumekuwa na hofu kwamba watoto wakinywa dawa hizi wanakosa nguvu, lakini ni kwamba zoezi la ugawaji wa dawa ya kichocho inaendana na chakula, kwamba mtoto anatakiwa apate chakula ndio aweze kupata dawa za kichocho, tofauti na Haya magonjwa mengine na hili zoezi linaloendelea sasa hivi. Kwa hiyo huwa kunakuwa na matayarisho ya chakula shuleni na watoto wanapewa hizi dawa baada ya kula katika kipindi kisichopungua masaa 2 wanakuwa wamepata chakula, na hatujakuwa na shida kabisa baada ya kutoa elimu na kuhakikisha kwamba sharti hilo la chakula kwa watoto kwenye ugawaji wa dawa za kichocho na sio dawa nyingine za matende wala za trakoma, yenyewe hazihusiani na ugawaji wa chakula.
Pengine dawa hizi ziko katika mtindo gani? Sindano, matone? Kwa sababu inaonekana zitatolewa katika vituo vya afya, zahanati, masoko, vituo vya basi, treni, shuleni, mashirika ya umma, nyumba za ibada, kambi za jeshi na wizarani.
Ni vidonge. Ni vidonge. Hizi dawa ni vidonge vidogo vidogo, tuna nyingine unatafuna kama pipi. Kwa hiyo hazina, sio sindano.
Na hazijatoa matokeo yoyote hasi kwa yeyote ambaye amewahi kutumia?
Kwa kusema ukweli hazijatoa matatizo yoyote hasi mpaka hivi sasa, isipokuwa kwa dawa za kichocho. Kama mtu atakunywa zile dawa bila kula chakula, tumbo likiwa empty au tumbo likiwa halina chakula, kunaweza kukawa na tatizo ambalo baada ya muda huwa linaisha. Lakini tunasisitiza sana kwamba katika kila shule itakayotoa dawa hizi lazima watoto wapate chakula ndio wapewe dawa.
Neno lako la mwisho Dr. Upendo Mwingira, kwa hasa wale ambao kidogo wamekuwa na uelewa mdogo katika kuhakikisha kwamba chanjo kama hizi zinapotokea, licha ya kuwa ni bure, lakini wanakuwa wagumu wa kuweza kuzitumia, ni lipi?
Neno langu kwa Watanzania wenzangu kwamba dawa hizi ni salama na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani kwamba zinaweza kukinga na kutibu, na narudia ni kinga tiba, na kwamba wale wote walioathirika na wasioathirika wote ni walengwa wa dawa hizi. Kwa hiyo tujitokeze katika kunywa dawa hizi, tujitokeze katika kutekeleza ile mikakati mingine ikiwemo usafi wa mazingira. Tukinywa dawa, tukisafisha mazingira, tukiua mazalia ya wadudu, tukiwa na elimu ya kutosha ya kuhakikisha kwamba tunaosha matunda, tunaosha mboga vizuri na tunahakikisha zimepikwa vizuri, tutaweza kabisa. Kuna nchi za wenzetu zimeweza kabisa kutokomeza magonjwa haya na ni historia. Nitafurahi sana kama mwaka 2020 Mungu akitujalia na sisi Tanzania tukiandika historia ya kutokomeza magonjwa japo matatu kati ya haya matano. Nitashukuru sana.
Shukrani sana.
Naomba tujitokeze kwa bidii wananchi wa Dar es Salaam katika kampeni yetu ya kutokomeza ugonjwa wa matende na mabusha ambayo imeanza jana tarehe 19 mpaka tarehe 23. Tujitokeze wote wananchi wa Dar es Salaam kuanzia miaka 5 na kuendelea, bila kujali itikadi, dini zetu, makabila yetu, tuna matatizo au hatuna tatizo, tunaishi na watu wa matende au hatunao, wote tujitokeze kwa sababu hii ni kinga na ni tiba kwetu sisi wote.
Shukran sana Dr. Upendo Mwingira kwa kuweza kujumuika nasi asubuhi ya leo. Natumai kile ulichokizungumza kitakuwa kimeweza kuleta faida kubwa kwa hasa Watanzania na wale waliobahatika kutazama kipindi hiki kwa asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni mwisho wa mada yetu ya asubuhi ya leo ambayo ilikuwa ikitazama serikali na mpango wa kudhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ambapo zoezi hilo limeweza kutangazwa rasmi na Wizara ya Afya kwamba limeanza hapo jana na litaendelea hadi tarehe 23. Ni rai hiyo kama alivyozungumza tabibu hapa kwamba ni vyema kwenda kupata tiba hizo, kwani hazina athari zozote isipokuwa kwa tiba za kichocho. Ni vyema ukapata chakula kwanza kabla ya kuweza kutumia tiba hizo. Ni vyema sasa kuweza kufika katika kituo chote cha afya na kuweza kujipatia chanjo hii ambayo itaweza kukusaidia kuepukana ama kujikinga na maradhi ama maambukizi ambayo pengine hukuyafahamu, kwa sababu si rahisi hasa kuyaona kwa macho katika hatua za awali. Mimi ni Irene Kilenga, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi kwa wakati wote. Kwa niaba ya mwenzangu Aziza Sheki, endelea kuitazama Azam TV, burudani kwa wote.